Mazingira ni bora. Basi nachangia taarifa hii mtazamaji, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo la Mavoko katika kaunti ya Machakos wanaitaka serikali ya kaunti ya Machakos kuchukua hatua kali dhidi ya kampuni zinazochangia uchafuzi wa mto Athi bila kuzingatia uhifadhi wa mazingira. Na kulingana na wakazi hao, imekuwa ni kawaida kwa wachafuzi kutochukuliwa hatua yoyote licha ya kutambua madhara kwa wakazi ambao wanategemea maji ya mto huo kwa matumizi mbalimbali. Moses Wanjala na taarifa hii kwa ukamilifu.
Wakazi hao wa Mavoko katika kaunti ya Machakos wamekusanyika katika mojawapo ya maeneo ya mto Athi kuanza zoezi la uhifadhi ambalo wanaamini litasaidia kuviokoa vizazi vijavyo. Kupitia shirika la wakfu wa Kisaka, wakereketo wanapanda miti na mianzi katika maeneo mbalimbali ya mto Athi kama njia mojawapo ya kuokoa mto huo ambao sasa umejaa uchafu kutokana na kutiririka kwa maji chafu kutoka kwa kampuni mbalimbali katika eneo hili zinazoendesha shughuli zao karibu na mto Athi.
We know that those people who live downstream use this water for domestic purposes, for irrigation, and for watering their livestock. So if it is not cleaned, you find that they will use water which is contaminated.
Bamboo has come out to be one of the best candidates in terms of the issues of conservation of the river and also infiltration of these the heavy metals that you're talking about. So the other species of preferably the indigenous species, they are also vital because they also help in the stabilization of the river banks.
Ingawa kampuni nyingi bado hazijazingatia wito wa kuhifadhi mazingira, wakazi wanatambua juhudi za wale wanaojitahidi kufanya hivyo, ila wanataka hatua zichukuliwe dhidi ya wale wanaoendeleza uchafuzi huo.
In every industry that is established under the EPZ program, we encourage that before any discharge to our wastewater facility, they should do pre-treatment of their waste so as to meet the standards for discharge to the public sewers.
Shirika hilo kwa kushirikiana na kundi la Green Africa pia limeanzisha kampeni za kuhifadhi mazingira katika kaunti za mashariki mwa nchi ambazo licha ya kuwa kame zina uwezo wa kulisha taifa na kujiondoa kwenye athari za ukame, na kuwa mto Athi ni mojawapo ya vyanzo muhimu vya maji ambavyo vinaweza kusaidia kulisha eneo hilo ikiwa maji yake yatakuwa safi na hayatajaa kemikali hatari kama ilivyo sasa.
We are planting trees on the banks of the river Athi stretch that traverses Machakos County. That is the target. The stretch that traverses Machakos County right from the boundary with Kajiado, that is Kajiado Machakos boundary. From that point downwards.
Jamii inayozunguka eneo hilo ikiamini kuwa kuchukua hatua hii zitazifanya kampuni hizo kusikia kilio chao na kuchukua hatua za kukomesha uchafuzi wa mto Athi. Moses Wanjala, NTV.